Hujambo na karibu tena. Hii ni Habari Extra. Tunaendelea kupeana mambo mbalimbali ambayo huenda yakakufundisha kitu. Leo basi tuikamate historia ya Freeman Mbowe. Freeman Aikaeli Mbowe pamoja na chama chake cha CHADEMA. Historia ya maisha yake ya siasa ya Freeman Mbowe na mafanikio yake ndani ya CHADEMA. Subscribe channel yetu kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa mbalimbali. Freeman Aikaeli Mbowe alizaliwa tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka 1961 katika wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro. Freeman Aikaeli Mbowe alisoma elimu ya msingi katika shule ya msingi Lambo na kufanikiwa kufaulu kwenda shule ya sekondari Kibaha mkoa wa Pwani. Alipohitimu kidato cha nne Kibaha Sekondari, akafanikiwa kujiunga na kidato cha tano Ihungo Sekondari manispaa ya Bukoba. Baadaye alielekea nchini Uingereza kwa masomo zaidi. Uingereza alisoma programu inaitwa PPE, yani Politics, Philosophy and Economics. Hii ni programu ambayo ilianzishwa na Uingereza kwa ajili ya watumishi serikalini. Mbowe akamalizia MBA in Leadership and Sustainability kutoka chuo kikuu cha Cambridge, UK, Uingereza. Freeman Mbowe ni miongoni mwa watu waliofanya kazi katika Benki Kuu ya Tanzania kama afisa wa Benki Kuu BOT. Huko ndipo alipofanikiwa kukutana na Mzee Edwin Mtei, Mzee Bob Makani. Katika harakati za kisiasa, Freeman Aikaeli Mbowe aliingia rasmi katika siasa mwaka 1992. Freeman Aikaeli Mbowe ni miongoni mwa waasisi au waanzilishi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Hivi leo unavyoshuhudia jinsi wanavyocheza nacho chama hiko kama kina Upendo Peneza na wengine wanaoingia na kutoka, hivyo najua ambayo ameyapitia muasisi huyu. Chama ambacho kilisajiliwa mwaka 1993 kwa namba 0000003 kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa namba 5 ya mwaka 1992 katika dawati la msajili. Freeman Aikaeli Mbowe akiwa ndio kijana mdogo kuliko wote wakati wa uasisi wa CHADEMA, aliongoza kurugenzi ya vijana CHADEMA chini ya mwenyekiti wa Edwin Mtei. Waasisi wengine wa CHADEMA kutaja majina yao kwa uchache ni pamoja na Freeman Aikaeli Mbowe akiwa ndio kijana mdogo kuliko wote. Waasisi wengine wa CHADEMA kutaja majina yao kwa uchache ni pamoja na Edwin Mtei Arusha, Brown Ngwilupipi Iringa, Edwin Barongo Kagera, Wasira Mara, Menrad Mtungi Kagera, Mary Kabigi wa Mbeya, Evaristi Maembe Morogoro na Costa Shiganya wa Kigoma. Hao walitengeneza listi ya waasisi 10 kwanza. Wakati wa kusaka wanachama wa CHADEMA ili kupata usajili wa muda, yani provisional registration, kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa namba 5 ya mwaka 1992 kifungu cha 8 na usajili wa kudumu full registration kwa mujibu wa kifungu cha 10 kipengele cha kwanza baba kinachotaka chama cha siasa ili kupata usajili wa kudumu ni lazima kiwe na wanachama 200 katika mikoa 10, huku mikoa miwili ikiwa pamoja, mmoja Pemba na mwingine Unguja. CHADEMA iliasisi hatua hiyo kama safari ya treni kutoka Dar es Salaam kwenda Kigoma. Dhana ya safari ya kutoka Dar es Salaam kwenda Kigoma ilimaanisha kwamba katika dhamira ya kutafuta mabadiliko ya kweli na kuunda serikali kwa kushinda uchaguzi, wapo watakaonunuliwa, watakaoamua kuacha siasa, watakaohama chama na watakaoachana kabisa pamoja na chama hicho, na pia wengine watapanda basi treni la CCM popote. Freeman Mbowe na waasisi hao waliipa safari ya kutoka Dar kwenda Kigoma kwamba kufika Kigoma ni CHADEMA kushinda uchaguzi na kuunda serikali. Waliamini kwamba katika safari wengine watashukia Kibaha, wengine watapanda treni Morogoro, wengine watashuka, wengine watapanda Dodoma, wengine watashuka. Hivyo walimaanisha kwamba katika safari ndefu ya kufika Kigoma, kipindi hicho safari ya treni kutoka Dar es Salaam kwenda Kigoma ilikuwa ni ya shida mno, mateso na maumivu. Ilichukua siku 3 hadi 5 kutoka Dar kufika Kigoma wewe. Hivyo mateso walioyapata waasisi kuijenga CHADEMA walifananisha na safari hiyo. Waliambiwa kwamba CHADEMA ndiyo nini?
Hivyo mateso waliopata waasisi kuijenga CHADEMA walifananisha na safari hiyo. Mfano, viongozi wa CHADEMA wakiongozwa na Edwin Mtei na Bob Makani, Freeman Mbowe, Mary Kabongo na Everest Maembe walipigwa mawe na kufukuzwa na wananchi Morogoro. Waliambiwa kwamba CHADEMA ndo nini? Kwa nini mnapinga chama chetu kilichotukomboa kutoka kwa utumwa wa wakoloni? Kwa nini mnapinga chama cha Mwalimu Nyerere, baba wa taifa? Kwa nini mnapinga chama cha wanyonge CCM, chama chenye matumaini kwa wakulima na wafanyakazi? Walipigwa mawe, kufukuzwa maeneo mbalimbali, kutukanwa, kudhalilishwa na kudhihakiwa. Kuzungumza siasa za upinzani ilionekana ni kama ni usaliti na uhaini. Wakavumilia, wengine wakakata tamaa, wengine waliamua kurudi CCM, wengine waliamua kulinda vyeo vyao na maslahi yao na kurudi CCM. Mwaka 1995 Edwin Mtei na Bob Makani wote wawili walichukua fomu ya kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wote walionekana kuwa na nguvu. Mpambano huo ulileta sintofahamu kubwa ndani ya chama CHADEMA. Freeman Mbowe kama kijana alitoa ushauri kwa chama kwamba CHADEMA isisimamishe mgombea urais ili kuepusha mpasuko ndani ya chama na badala yake CHADEMA imuunge mkono mgombea urais kupitia NCCR Mageuzi Agustino Lyatonga Mrema. Ushauri huu wa Freeman Mbowe uliungwa mkono na wanachama na viongozi. Edwin Mtei na Bob Makani waliacha mchakato huo na CHADEMA ilimuunga mkono mgombea urais wa NCCR Mageuzi Agustino Lyatonga Mrema katika uchaguzi mkuu wa mwaka 1995. Wewe Freeman Mbowe alichukua fomu kugombea ubunge jimbo la Hai mwaka 1995. Freeman Mbowe wakati wa kampeni jimbo la Hai aliombwa kugharamia mkutano wa mgombea urais Agustino Lyatonga Mrema na akaahidiwa kwamba Mrema atamnadi jukwaani. Mbowe kwa kuwa alikuwa na fedha na uchumi mzuri aligharamia mkutano huo ulioandaliwa na Freeman Mbowe ikiwa ni pamoja na malazi ya timu ya kampeni ya Mrema na kadhalika. Lakini Agustino Mrema alipofika jukwaani alimpuuza Freeman Mbowe wa CHADEMA wewe na kumnadi mgombea wa NCCR Mageuzi aliyeitwa Mwinyi Hamisi Moshi. Wanaposema siasa ni mchezo mchafu, unaweza kuliona hili. Katika uchaguzi huo mgombea wa NCCR Mageuzi Mwanahamisi Moshi alishinda kwa kupata kura 29,046, ni sawa na asilimia 52, huku Freeman Mbowe akiambulia kura 15,995, yani ni sawa na asilimia 28.6. Freeman Mbowe hakutaka kukata tamaa wala akaendelea kuweka nadhiri ya kuwa mbunge wa Hai, lakini kupitia CHADEMA na sio vinginevyo. Mwaka 2000 ukafanyika uchaguzi mkuu mwingine tena. Freeman Aikaeli Mbowe aligombea tena ubunge jimbo la Hai na kupata ushindi wa asilimia 64.5 dhidi ya mpinzani wa NCCR Mageuzi ambaye alikula mweleka kutokana na chama chake kuwa na mvurugiko mkubwa. Mgogoro mkubwa wa kisiasa kati ya Mabere Nyaucho Marando na Agostino Lyatonga Mrema uliifanya NCCR Mageuzi kuyumba sana na kuanza kupoteza mvuto wake katika umma. Viongozi wake wakaanza kujiondoa katika chama hicho. Freeman Mbowe aliongoza jimbo la Hai mpaka mwaka 2005. Katika nafasi ya uraisi, Freeman Mbowe na CHADEMA kwa ujumla walikubaliana kwamba CHADEMA isimamishe mgombea yoyote bali chama, yani CHADEMA isisimamishe mgombea yoyote bali chama kimuunge mkono mgombea wa chama cha wananchi CUF Profesa Ibrahim Haruna Lipumba, lakini makubaliano yao hayakufanikiwa. Freeman Mbowe akagombea urais. Uchaguzi wa urais na ubunge ulifanyika mnamo Disemba 4 mwaka 2005. Mapema ulikuwa ulipangiwa kufanyika mnamo 30 Oktoba, lakini ukahairishwa kutokana na kifo cha mgombea kiti cha makamu wa rais, mgombea mwenza wa CHADEMA Jumbe Rajab Jumbe. Mwaka 2004 Freeman Mbowe aligombea uwenyekiti wa CHADEMA Taifa na kushinda akimpokea Bob Makani ambaye aliongoza kuanzia mwaka 1999. Mbowe baada ya kuwa mwenyekiti wa CHADEMA alifanya mabadiliko makubwa sana ndani ya chama hiko. Baada ya kuchaguliwa, Freeman Mbowe alifanya mabadiliko makubwa sana ndani ya CHADEMA. Ni kipindi hiki Mbowe akaanza kutembelea vyuo vikuu mbalimbali vya Tanzania kufuatilia wanasiasa mbalimbali kutoka CCM, NCCR Mageuzi, CUF, TLP na vyama vingine, mifano Iko mingi sana. Hivi tunamkumbuka John Mnyika ambaye alikuwa mwanaharakati wa kutetea haki za wanafunzi na watu mbalimbali na pia akiwa mtangazaji wa Radio One Stereo. Freeman Mbowe akamshawishi kujiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA ili kuungana na wanamabadiliko wengine. Huo ni mfano mzuri wa mapigano ya kwake Mbowe, hasa kuangalia wale wenye ushawishi kwa ajili ya CHADEMA ya kesho. Hata hivyo, uwezo mkubwa wa John Mnyika ambao alionyesha katika ukumbi wa Nkrumah Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ingawa yeye alikuwa akisoma masomo ya jioni, alisimama na kupinga sera ya uchangiaji wa masomo elimu ya juu, yani cost sharing, na kusababisha wanafunzi kuanza mgomo chuoni hapo. Mwisho, John Mnyika akiwa Morogoro aliombwa kutuliza hali hiyo, na alipofika chuoni aliita wanafunzi na kuwaambia mambo kadhaa ili kupima ujasiri wao. Alimuomba rafiki yake kurusha jiwe katikati ya mkusanyiko, na jiwe hilo kubwa kwa wanafunzi wenye hasira nyingi eneo la Mabibo Hostel. Kwa leo tuishie hapa. Mbowe ana stori nyingi baada ya nyota yake kukua akiwa CHADEMA. Jinsi ambavyo anaiongoza CHADEMA ni kama vile ambaye nahodha anaona wapi anakuelekea bila kujua abiria wapi wanakwenda. Matumaini waliokuwa nayo kwenye majukwaa dhidi ya wapinzani CCM ni makubwa mno, huku wapinzani sera yao ya kwanza ikiwa ni kushika dola. Mbowe ana historia nyingi sana, hivi leo tuiweke kama sehemu ya kwanza na tuishie hapa.